Hapana. Hizi ibada za hovyo hovyo za namna hii hatuzitaki. Tunataka nguvu ya Mungu irudi kanisani. Tunataka uzima urudi kanisani. Tunataka uhai wa Mungu urudi kanisani.
Mama analia, akija kuamka kuja kuangalia saa anakuta masaa 5 yamekatika yuko.
Wakianza kuimba tu hapa, unashangaa, unasikia Bwana ananena na moyo wako. Mchungaji hajasimama wala mhubiri hajasimama, ile watu wanaanza kuimba, mnaona macho yako, ufunuo unafunuka, macho yako ya ndani yanaanza kuyaona mambo ambayo yasiyoonekana. Unasikia machozi yanateremka, ibada inaendelea, waimbaji. Unashangaa mtu ananyanyuka, anaenda kwenye kiti cha nyuma, anamwambia ndugu yangu, naomba unisamehe, ndugu yangu, naomba unisamehe, nilikubeba na moyo mbaya, nilikuwa nakuchukia, naomba unisamehe. Kumbe Yesu angerudi ningebaki. Wengine wanaimba, wengine wanabubujika, wengine wanaendelea kuomba msamaha, wengine kichwa cha Bwana kimeshuka. Hizo tukishindwa kujenga kanisa la namna hiyo, sisi tumejifuta kuwa kanisa la kiroho. Tuwe kama hizo dini zingine, tutafute watu tu tuwe. Uharibifu leo una nguvu mpaka kanisani, uharibifu umo mpaka kwenye nyumba za ibada, uharibifu umo mpaka kwenye jamii, bungeni, uharibifu umo mpaka kwenye majirani, uharibifu. Taifa lenye nguvu, meno yake kama ya simba, unatafuna taifa langu. Ndio maana mahali pengine neno linasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu. Ile hali ya ndani, ile hali ya ucha Mungu wako, ile hali ya hofu ya Mungu, ile hali ya kichwa cha Bwana, mbweha wadogo wadogo wanaharibu huo mzabibu. Inawezekana kazi zako ni mbweha wadogo wadogo, inawezekana kiburi chako ni mbweha wadogo wadogo, inawezekana masengenyo yako ni mbweha wadogo wadogo, wanaharibu ile hali ya ndani yako, yanavunja kile kichwa, yanatoa ule uhai. Unabaki ni Mkristo lakini kopo, unabaki mzee wa kanisa lakini ni kopo, kiongozi wa kwaya lakini ni kopo, kiongozi wa seli lakini ni kopo, kiongozi wa kamati ndogo lakini ni kopo, ni mwanatimu ya wainjilisti lakini ni kopo. Umeshaliwa tayari, wadudu waharibifu, tunutu, nzige, parare wamekutafuna, wameambua magamba. Haleluya! Nani leo yuko tayari aseme Mungu natamani? Unajua hata haya maneno nayoongea, wengine wenu mnaniangalia kama sinema ya video zenu zile mnazoangaliaga kule, tamthilia zenu, kwa sababu hujawahi kuona. Wengine wenu mmeokoka, hamjawahi kuona watu wanaabudu mpaka uwepo wa Mungu unashuka. Hamjawahi kuona, mnasikiliza tu, mnasimuliwa. Haleluya!
Amen.